Lakini mbunge, kwanza nianze kukupongeza. Wana Makete umetuheshimisha. Mimi nimekuwa nikizunguka sana. Siku moja nimeenda Mswisi huko kulikuwa na msiba. Sasa nilivyojitambulisha kwamba mimi natoka Makete, waliuliza kwanza mbunge. Nikasema kwa nini? Wakasema anachokifanya tofauti na sisi huku tulivyo. Kwa mimi naomba uendelee kumuomba Mungu akusimamie hizo hekima zako zisipotee, kwa sababu peke yako huwezi. Nimekuwa nikiongea juzi, nilikuwa na msibani hapo Usalama, wanauliza wanasema, sasa mbunge 2025 naona ilikuwa ni majaribu, itakuwaje? Nikasema mbunge wa kumtoa Festo saizi bado hajazaliwa. Niko mwazi kabisa, ninasema hivyo, nina uhakika. Nikasema bado hajazaliwa, atakaye kutoa ni Mungu, na kitakacho kutoa ni kusahau hekima ambazo umezitumia sasa. Waswahili wengine wanasema kukengeuka, ukabadilika, hicho ndo kitakacho kutoa, lakini Mungu atasimama na wewe, kwa sababu nafahamu hata namna ulivyopita. Ingekuwa ni uwezo wa fedha, mimi naamini usingepita, kwa sababu walikuwepo wenye fedha, lakini ilishindikana. Kwa hilo niweze kupongeza sana.